Za vyakula, bidhaa za ujenzi, alimradi kila mahali wananchi wanalia kwamba maisha yamekuwa magumu sana. Tumeona bei ya mchele kwa mfano mwaka 2021 ilikuwa shilingi 1500 mpaka 2000. Sasa hivi mchele umekwenda 2900 mpaka 4000, na ni kila mahali tulipopita kuanzia Tanga, Pwani, Mtwara, Lindi hadi Kigoma, kila tulipopita gharama za maisha zimepanda. Serikali inatoa visingizio kadhaa, inatuambia vita vya Ukraine, inatuambia CORONA, lakini pia serikali inasema sasa ni neema kwa sababu wakulima wanauza bei zao kwa mazao yao kwa bei za juu, ambapo sisi tunafahamu kabisa kwamba wakulima walishauza mazao zamani. Hivi vinavyouzwa sasa hivi vinatoka kwenye maghala ya watu waliokuwa wakati wafanyabiashara. Kwa hiyo sio kweli kwamba huu mnyororo wa thamani ya sasa hivi unamfaidisha mkulima wa kawaida. Kwa hiyo tumetaka wakati tukiwa kwenye mikutano yetu, tumeendelea kuikumbusha serikali kwamba swala la watu kushindwa kumudu gharama za maisha ni swala nyeti sana, na serikali sasa ichukue hatua madhubuti na iache dhihaka kwenye hili swala kwamba wananchi wamekuwa wakilalamika, lakini hatuoni kama serikali inachukua hatua madhubuti kweli kuibadilisha hii hali. Tumeona na tumesikia kwamba yametolewa mahindi ya kutoka kwenye ghala la chakula, mahindi ambayo yatakuwa kwa bei nafuu, lakini kila tulipopita haya mahindi ama yameishia kwenye miji mikuu, sehemu yani mijini kule, ama yanaletwa kwa bei ambayo yule mtu wa kawaida inabidi aifate mbali. Hata hiyo 700 ambayo tunaona ni yaweni, atalipia gharama za usafiri, ataenda yeye atatakiwa ayafate mbali. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku ile aweni tulioifikiri ataipata mtu wa kawaida haionekani kwenye ile bei ya mahindi yaliyotolewa kwamba yasaidie kupunguza bei. Lakini lingine ambalo tumeliona ni kuhusu hiyo NFRA yenyewe ambao tulifikiri kwamba ingekuwa inazidi kujengewa uwezo wa kuwa inanunua chakula kingi na cha kutosha, na wakati kama huu ambako bei zimeyumba yenyewe itoe na kusaidia bei zishuke. Lakini tunafahamu kwamba NFRA kwa muda mrefu imekuwa ikipewa fedha kidogo na pia imeshindwa kupata ule uwezo wa kununua chakula cha kutosha. Kwa hiyo sisi tunapendekeza kwanza, moja, tunasema kwamba chakula ambacho kinasemekana kimeingia nchini, tuliambiwa kwamba serikali imeruhusu uagizaji wa tani 90,000 za mchele. Tunataka hicho chakula kisimamiwe vizuri na ikiwezekana kisimamiwe na bodi ya mazao mchanganyiko, kisambazwe nchini, kifikie, kipelekwe kule ambako wananchi wao walipo, ili wananchi wapate ile haweni ya bei. Tunachelea isije ikajirudia swala tuliloona kwenye mahindi yaliyotoka NFRA kwamba yamebaki hapa katikati lakini hayaendi kule chini, na tuone hiyo ahueni ya bei. Tunaomba kisambazwe kwa haraka. Na tatu, tunaishauri serikali kwamba ijenge uwezo wa NFRA iweze kuwa na fedha za kutosha kununua chakula cha kutosha wakati wa msimu wa chakula kinapokuwa kingi, na uhifadhi wa chakula cha kutosha ili iweze kulisaidia taifa wakati tunapokuwa na hali ngumu ya bei kama hizi. Kwa hatua ya muda mrefu tumependekeza kwamba serikali sasa iboreshe swala letu la kilimo. Tunaona kwamba wakulima wadogo ndio sasa wamekuwa wanakutwa na matatizo mengi, kwa mfano hawapati ruzuku, hawapati mbolea. Tunataka wahakikishiwe kupata ruzuku, wahakikishiwe kupata mbolea ili wafanye kilimo cha kisasa. Sasa sisi kama taifa bado tunategemea mvua. Tunategemea kwamba serikali ingekuwa inafanya iwe iwavyo, tuende kwenye kilimo cha umwagiliaji, tuende kwenye kilimo ambacho kitakuwa kina tija zaidi. Lakini kingine ambalo tumeliona ni wakulima wadogo wadogo kunyang'anywa maeneo yao na kupewa wakulima wakubwa, tukisema kwamba tunaanza kulima mashamba ya kibiashara kwa watu wachache. Tunaona hiyo pia itatuathiri kwenye kuhakikisha kama taifa tunapata chakula cha kutosha. Ardhi iwekewe mipango mizuri, wakulima wadogo wapewe nafasi ya kufanya kilimo chao, na watu wenye mashamba makubwa wapewe kwa sehemu nyingine, na sio kunyang'anya hawa ambao ni wakulima wadogo. Na lingine ambalo tunashauri serikali ni tuondokane na kilimo cha msimu, tuingie na kilimo cha umwagiliaji, kuboresha zana za uzalishaji za wakulima wadogo ili Kuongeza tija. Shabaha yetu iwe ni taifa letu kujitegemea kwa chakula badala ya kila wakati kuja na visingizio, mara bei, mara chakula kinatoroshwa nje, mara CORONA. Lakini tunaiambia tena serikali, ni wakati sasa kama taifa tujitegemee kwa chakula. Taifa ambalo haliwezi kujitegemea kwa chakula ni taifa mfu. Siku zote itakuwa inaenda kwenye kujilinda ili kuona ifanye nini kuwalisha wananchi wake.